Na mtazamaji, NTV imebaini kuwa miongoni mwa kampuni 11 ambazo waziri wa biashara Moses Kuria aliwasilisha orodha bungeni Jumatano kama zile zilizopewa kandarasi ya kuagiza mafuta ya kupikia kwa niaba ya shirika la KNTC. Kampuni nne zimehusishwa na mwenyekiti wa halmashauri ya mawasiliano nchini Mary Wambui, ambaye ni mwandani wa siasa wa Rais William Ruto. Haya mtazamaji, yamewadia baada ya kuchipuka kwa sakata hiyo ya mafuta ya kupikia gharama ya shilingi bilioni 5.6. Kwingineko, Rais William Ruto amejitokeza wazi kumtetea waziri wa biashara na viwanda Moses Kuria baada ya matamshi yake ya upyaro ya kuwagutusha Wakenya wengi walipolitusi shirika la Nation Media Group na wanahabari wake kwa kuianika sakata ya zabuni ya mafuta kwa serikali. Rais Ruto alikuwa akizungumza Naivasha wakati wa kuzindua mashindano ya magari ya WRC.
But we must also defend the right of those who hold the media to account or who call out the media. When the media goes rogue, we must also defend the right of people like Moses Kuria to speak their mind. The same way we are defending the media to say all the things they want, including the wrong ones, right? And I saw one journalist saying the president should defend us from Moses Kuria. That's fine. I will do my bit. But I want to ask them, so who is going to defend me from rogue media? Yes. Because I go through hell all the time. Yes. Yeah? So I think we need a fair balance. Yeah, we need a fair balance. And I think if they are feeling pain about what others say about them, it should tell them there are people who feel pain when they write falsehood about others.